Nachotaka kuonyesha ni nini? Jishughulishe na mambo ya Yesu na yeye atajishughulisha na mambo yako. Tuko Yohana 15 mstari wa 26 hadi 27. Anasema lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, si ndio? Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu anamshuhudia, si ndio? Roho Mtakatifu, si ndio? Ni nani? Ni shahidi, si ndio? Actually anaitwa shahidi nani? Mwaminifu. Alafu anasema na ninyi akina Petro pia mtanishuhudia. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa pamoja nami tangu mwanzo. Kwa maneno mengine akina Petro wameona kila kitu. Watoto wa mjini wanasema wameona mchezo mzima, si ndio? Okay, baada ya kusema hayo, twende tusikie Petro anachozungumza kitu kidogo. Twende kwanza Wakorinto wa kwanza. Sasa kuanzia hapa nataka utege sikio. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, tunaanza mstari wa kwanza. Nataka tuone jinsi ambavyo mitume walikuwa wakizungumza Injili. Sawa? Maana saa nyingine nadhani tunaenda kwa watu alafu hatujui kwenda tunazungumza nini. Na ndio kitu ambacho nataka tutengeneze mazingira mwafaka. Anasema hivi, basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa hiyo Paulo anasema kama mnashika na kuamini kile ambacho niliwahubiria na mkasimama ndani yake, basi kila kitu kiko poa. Sasa sikia mstari wa 3. Anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe kutoka kwa nani? Kwa Yesu, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio sehemu ya Injili. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi za ulimwengu mzima. Kila mtu alilipia. Tuko sawa? Alafu anasema kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa. Kwa hiyo ina maana mwili wake uliteremka wapi? Shimoni ama kaburini. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Na ya kuwa alimtokea nani? Kefa ama Petro, tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, na listi inaendelea. Kwa hiyo Injili inasema nini? Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, kwa ajili ya dhambi ya kila mtu, akazikwa, siku ya tatu afanya nini? Akafufuka kutoka katika nini? Kabri, na yuko hai, alitokea watu akawaona. Baada ya kusema hayo, nataka tuende Matendo ya Mitume mlango wa 5, tuanze mstari wa 30. Tusikie Petro anagonga Injili tena. Anasema hivi, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Tuko sawa? Sasa kabla sijaendelea sana, habari ya kufufuka kwa Yesu ni ya muhimu mno, si ndio? Kama hakuna kufufuka Yesu, hakuna Ukristo. Kama Yesu hajafufuka, hakuna nini? Ukristo. Msingi wa Ukristo ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Okay. Ngoja nitarudi hapa, twende mahali turudi kule kwenye Wakorinto kwanza, alafu tutarudi hapa. Maana naona niliacha kule alafu itakuja kuleta shida. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Kumbuka ameanza kuonyesha kwamba Yesu alikufa, akazikwa, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Sasa nataka twende mstari wa 12. Paulo anaendelea asema hivi, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka kutoka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufanya nini? Hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu nini? Ni bure, na imani yenu nini? Ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufanya nini? Hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Wangapi wanaona jinsi kufufuka kwa Yesu ndio msingi wa Ukristo? Sasa leo hii ni vile imefundishwa, imezungumzwa miaka na miaka na miaka na miaka, kwa hiyo imechuja, imekuwa ni kitu cha kawaida. Si ndio? Je, niandike hapa ama hata hapa hapa. Msingi wa imani ya Kikristo, si ndio? Msingi wa imani ya nani? Ya Kikristo ni nini? Ni kufufuka kwa nani? Kufufuka kwa Yesu Kristo. Huo ndio msingi wa imani ya nini? Si ndio jamani? Na kama Yesu amefufuka, kwa lugha nyingine tunasema nini? Najua yuko yu hai. Mauti imefanya nini? Imeshindwa. Kwa hiyo msingi wa imani ya Kristo nini? Ni kushindwa kwa nini? Kwa mauti. Kwamba mwanadamu ameshinda nini? Mauti. Na mfano wetu ni nani? Yesu. Uthibitisho wetu ni nani? Yesu. Huo ndo msingi wa imani ya Kikristo. Of course Warumi 10:9 na 10 anasema kwamba ukiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, si ndio? Na ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utapata nini? Wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Nimeshasikia hata watumishi wakubwa kabisa wazuri wa kwenye televisheni wamevaa na suti na wengine nywele wameweka unyunyu. Wanasema kwamba ukimwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana, Biblia haijasema, sema lazima uamini kwenye kufufuka kwake. Ndio msingi. Ndio maana Paulo anasema ikiwa wafu hawafufuliwi, sisi tumeonekana kuwa waongo, kwa maana tumemshuhudia Mungu kuwa alimfufua Yesu. You see? Ukienda Warumi 4:25 anasema Yesu alitolewa kwa makosa yetu na akafufuliwa ili nini? Tuwe wenye haki. You see? Na bila haki huna uhusiano na Mungu. Na msingi wa haki ni kufufuka kwa Yesu. Huo ndio msingi wa Ukristo.